Zenu watu wangu, karibuni sana guys, nimekuja with a very very sad news about Walter Kemboi. Oh my God guys, this guy amekuwa akifanya kazi Qatar, na the sad thing ni ati huu jamaa alianguka akiwa kwa kazi, aka collapse, akachukuliwa akapelekwa hospitali Qatar inaitwa Hamad. Kupelekwa hospitali, imagine the guy was pronounced dead. Na imagine, yani huwezi imagine, the same same company ni company yenye Derrick alikuwa anafanya kazi. Mnakumbuka niliwapea story ya Derrick. Derrick hata jana ama juzi ndio nimepost video yake, mwili imetoka Qatar imefika Kenya. Na saa hizi sasa naye Walter Kemboi amekufa. Huyu ni jamaa by the way anajulikana sana pale TikTok, watu wengi wanamjua. This guy, imagine alianguka tu hivyo na akakufa, na wanafanya in the same same company, walikuwa wanafanya in the same same company na Derrick, na hata mwezi haujaisha kutoka Derrick, ile Derrick time wa Derrick alikufa, na sasa na huyu, I think it's 1 month 1 week tukienda sana. Na sasa angalia what we are having. Let me tell you guys, yani nimejaribu kufikiria, unajua Derrick na yeye alianguka kwa bathroom. Alianguka kwa bathroom na akachukuliwa akapelekwa hosi, na kukaa hosi kidogo ndio huyo akatuacha. Sasa na huyu ni Walter. The same same thing have just happened. Walter yeye hakuwa kwa bathroom, yeye alikuwa kwa kazi, akaanguka na yake ikaishia hapo. Sasa watu wangu, tunajaribu kujiuliza maswali mengi. Mimi na Wakenya wengi wanajiuliza kwa nini, why just in that company, kwani kuna nini? Mi nimeangalia watu wengi pale wako na different different reaction. Kuna wenye wanasema maybe hii kampani inatoa watu kafara, I don't know. Yani mimi nimejaribu kufikiria sasa tuseme nini kama si kafara, why? But I think maybe kuna kitu yenye maybe siwezi jua, maybe chakula, shida ya chakula. I can't say it's weather because saizi, by the way, the weather saizi iko poa ya huku kwetu Iraq na ya Qatar, I don't think kuna difference. Weather iko poa sana. Sasa sifikiri maybe tunaweza sema ni weather, although sometimes kunakuwa na joto sana, but hatuwezi sema ni joto, cause kama ni joto wangekufa mwezi wa 8, cause hiyo ndio time sasa jua inakuanga imewaka kabisa, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Why in now? We watu wangu, sasa hii mimi imenistua sana. Kampuni zingine penye tu watu wana suspect kuwa maybe inaweza kuwa yani kuna some rituals huko, maybe watu wanatolewa kafara, ama maybe yani mi nashangaa ni nini hiyo inaweza fanya watu wakufe the same, you know, the same same period, na ni kucollapse, hata si ati ni kugonjeka, tuseme mtu anasema anaumwa na tumbo ama anaumwa na kichwa, ni ile tu kuanguka na hiyo inaishia hapo. Maybe hata kunaweza kuwa kuna maybe kuna substance maybe wanatumia huko, mtu maybe akivuta maybe inamletea shida, you never know. Guys, we acheni tuombeanange. Yaani mimi nasemanga kwa hii dunia hakuna kitu painful kama kupoteza mtu mwenye amesafiri, yani amesafiri. Mnaona mtu ametoka kwa nyumba, ameenda kutafuta, anachukua ndege ameenda. Yani mnasema sasa hata tumeomoka. By the way, unajua kutoka, yani the moment unatoka Kenya unasafiri na huku nje, watu wengi wanasemanga sasa hata watu majirani watasema hizo familia zimeomoka. Like mimi by the way, ile time yani nilikuwanga nyumbani nasikia maybe nasikia zile vifo nini, hizi news za vifo, nani na fulani wa fulani amekufa, nani yako Qatar, nani yako Dubai, nani yako Saudi Arabia. Ai, mimi nilikuwa nafikirianga hiyo ni familia tayari imefanya nini, imeomoka. Yaani ukisikia watu wametoka Kenya wamesafiri na huku nchi za nje, unaonanga yani Hiyo ni familia imeomoka. So mentality ya watu wenye wako nyumbani, the moment mtu ametravel, at least watu wanaonanga, hey, at least kalife katachange. Niambie sasa, mtu ashafika na huku anarudishwa akiwa kwa coffin. Imagine unaenda, instead uende kuchukua mtu na furaha pale airport, unaenda kuchukua mtu mwenye ako kwa sanduku, yani uende ukamzike. You know, it's a kind of very very sad thing. So guys, yani Walter ametuacha tu hivyo and it's very very sad. Acheni tuombee familia yake, cause nakwambia hakuna kitu uchungu kama hii. It's very very painful. Alafu unasemanga hakuna kitu inakuanga sad kama kifo ya ghafla. Hele mtu agojeke 1 month or 2 months, mjuange huyo mtu alikuwa mgonjwa, kuliko ghafla, yani tu hivyo. Yani imagine jana maybe mmeongea na mtu, ama maybe mlikuwa mmeongea na mtu asubuhi ama saa 6 hivi, alafu unapigiwa simu naambiwa mtu ametuacha. You know, it's kind of very very sad. Watu wenye tuko Gulf, tafadhali acheni tukuange tunaombeana pia sisi wenyewe kwa wenyewe. Tusikuwe na ile chuki. By the way, nimeona watu wenye wako Gulf wengi wanakuanga na chuki, yani wengi namba kubwa, yani hawapendani. Acheni tuombeanange. You never know about tomorrow. Acheni tuombeanange, acheni tupendane. Let's support each other, na Mungu na yeye atatuonekania. So guys, nikipata more news about Walter, nitakuja hapa niwaambie Walter Kemboi, na it's very very sad, yani kuona familia yake itapata news kama hizo. So pole, pole kwa familia yake, Mungu tu anajua chenye kime happen, na kama maybe ni mtu ako behind that, ajue pia yeye one day one time atakufa. Ama one day one time pia yeye ata regret kufanya kitu kama hicho. So guys, we acheni niwaachie hapo, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Uniambie inaweza kuwa ni nini, what do you think? Mbona tu hao watu wakufe tu hivyo na ni kucorrupt, hakuna kitu ingine, yani watu wanaanguka tu. Hii si ile season tunasemanga ati watu wanafaa wakufe like juu ya joto, hapana. Saizi weather iko sawa, kuko poa, hata saizi hata unaweza lala bila AC. Yeah. So it's kinda sad and sijui niseme nini, but pia kuna kitu ingine naweza taka kusema. Watu wenye tunafanya kazi huku Gulf, sometimes tunakaanga sana kwa simu. Watu wengine wanakosa hata kulala. Hiyo kitu pia inaweza ikakuaffect. Maybe umeshinda kwa kazi, umechoka, umechoka, alafu unakaa kwa simu unapata unalala 1 hour or 2 hours or 3 hours. Unaona? It's good unalala more than 6 hours. Yani mwili yako inasikia uko poa. Yani unapumzika. 'Cause pia kitu kama hiyo inaweza lead kwa vitu kama hizo, kuanguka tu ovyo ovyo, 'cause inakuanga ni blood, yani blood pressure, vitu kama hizo. So it's good time to take care of your body, kukula vizuri, kukula healthy kulingana na kazi yenye unafanya. Sometimes naambianga wasichana wenye tunafanya kazi ya nyumba, unatumia hizi detergent kama Clorox. Sometimes it's good unachukua maziwa unachapa grass bila kutaka kujua. 'Cause hizi vitu huenda ndani zinakudhuru. Alafu niambie ukose tena kulala. Zitaenda zikudhuru na ndio unaweza ona vitu kama hizo zina happen. Anyway guys, acheni niachie hapo, nimeongea sana. Kwenda wakati mwema, nawapenda sana. Bye bye.